Yehova. Wewe unapigana kwa biashara yeni, hata ubadilishe biashara 100 mpaka jengo liishe. Wewe sio jizime data, jizimishe data, hey, utajuta mpaka bibi yako aliyokufa wakati hujazaliwa utamkumbuka. Haleluya. Tuna hebu rudia tena msomaji, watu hawajasikia hao. Kamera rekodi vizuri, msogezee hapo kwenye mdomo.
Amen.
Eh?
Unapochelewa kujenga kanisa, unajicheleweshea uponyaji wako mwenyewe.
Eh? Twende.
Nukta.
Eh?
Bidii katika kazi za Yesu kama vile nukta mkato, kujenga makanisa mkato, mashule mkato, vituo vya afya ndiyo ilinipa kuinuliwa zaidi na Jesus Only katika huduma na kazi ya mashambani.
Eh? Eh? Mm. Eh? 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 Eh?
Nukta.
Unaona?
Fanya kitu ambacho Roho Mtakatifu anakusukuma kufanya ndani ya kanisa.
Eh?
Usijizuie mkato.
Eh?
Ni uasi.
Wewe. Eh?
Leo ninatamka baraka ya utiifu.
Piga baba. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Leo ninatamka baraka ya watiifu. Ina maana kama ni mkaidi baraka ikuhusu. Usipige makofi hapa. Sauti yake ikauka bure. Hey. Hebu cheka hey. Haleluya. Sasa usikae hapa na mandevu yako yaya wapi wewe? Unapochelewa kujenga kanisa, unajicheleweshea uponyaji wako mwenyewe. Wewe jifanye mjanja. Yapo mambo yanaharibika, yapo mambo yanakufa. Mnaanza kusema ni wachawi, ni wachawi. Hapana, Yesu analalamika, anataka jengo lake likamilike. Leo watu wanawaza mambo yao, wanawaza mambo yao, wanamsahau Yesu aliyewaponya, wanamsahau Yesu wa mkoba aliyeponya watoto wao. Wewe jizime tu data, jifanye kama hujui, na wakati unakula, unavaa, unasafiri, unapaka mafuta, alafu unasema nina mjango.